Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu mabibi na mabwana. Kitu kimoja ambacho nachotaka kukisema, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa hivi tuna mambo mengi, tuna maradhi mengi, kuna maradhi mengi sana, na ukiwa na wasiwasi juu ya hilo, basi unatakiwa uende ukapime ili ujijue afya yako. Wananiita Abbey Mastory hapa, ni msimulizi wako wa simulizi hii ambaye inaitwa Maya. Hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Hii ni sehemu ya tatu sasa hivi. Kama ulikosa sehemu ya kwanza, ya pili, basi rudi kule ili uisikilize, na hii sehemu ya tatu tunaendelea nini. Tuliishia ndio kwamba pale kwamba Maya sasa hivi ndio tunafahamu jina lake kwamba amepigwa kisu ama amechomwa kisu, na yuko pale maeneo yale ya baharini ama ufukweni, na Mzee Langweni ndio alosababisha chanzo hichi. Basi Hagi bado anaendelea kutuambia kwamba baada ya pale yule kijana ambaye anaitwa nani, Maya, na ndipo alibebwa na kuchukuliwa moja kwa moja katika gari na kupelekwa hospitali. Lakini kitu cha kushangaza, Mzee Langweni yeye ndio alikuwepo yuko mstari wa mbele na kutaka kulijua hili, anaenda hospitali gani. Kitendo kile wako barabarani, Mzee Langweni akamwambia kijana yule ambaye anaendelesha gari kwamba bwana, hebu naomba simamisha gari hapo. Hagi bado anasema baada ya kuambiwa yule kijana asimamishe gari, basi ndipo alipomshusha yule Maya na kumtupa pembeni, manake kulikuwepo ni sehemu kama ya magofu ama majumba ambayo hayajamalizwa bado. Ndipo pale walipomtupa na kumwacha pale, hawajampeleka tena hospitali. Kiukweli inasikitisha sana juu ya hili. Hagi bado anasema kwamba aliendelea kusimuliwa pale pale hospitali kwamba baada ya hapo yule kijana yuko pale katika yale magofu ama nyumba zile mbovu, alilala pale pale na hajapata fahamu kabisa pale katika majira kama mnamo saa ngapi hivi, saa 9 hivi kwa maelezo ya Hagi, majira kama ya saa 9 ndipo upepo ulimpiga sana na kupata nafuu, ama ndipo alipozinduka na kujiangalia akajikuta ndipo damu nyingi zimemtoka, zimeganda pale katika nguo zake zile alizozivaa, ina maana nguo zote zilitapakaa damu. Ndipo hapo anaendelea kumhadisia baada ya kutapakaa damu ndipo akajikokota taratibu taratibu ili lengo lake apate msaada, lakini hakupata msaada, na pale pale napo alipoteza tena nguvu na alipoteza fahamu. Anasema alishtuka ama alizinduka tu akajikuta yuko juu ya gorofa. Alishtuka akasema yuko juu ya gorofa. Ndipo hapo akauliza nani aliyombeba mpaka akajikuta yeye juu ya gorofa. Kipindi kile yuko juu ya gorofa pale, alikuwepo kama vile anatafuta sehemu gani ya kushuka baada ya fahamu kumrejea tena. Kipindi kile yeye anatafuta sehemu ya kushuka kwa mbali ama ndani ya masikio yake ama katika kichwa chake anasikia nyimbo inaimbwa nzuri sana. Akawa sasa anatamani kujua nani alioimba ile nyimbo. Kila anapotazama haoni mtu. Ndipo hapo alijikokota katika ngazi ili ashuke, ndipo anamuona msichana mmoja mzuri sana ambaye amevalia nguo zenye nyeupe hivi tupu, na nywele zake ndefu, lakini ndani ya ile nguo yake ilikuwa imetapakaa damu, ama ndani ya lile shela lake ama gauni lake limetapakaa damu. Anasema Maya alijiuliza sana, kwa nini imetokea hivyo? Au yeye ndio aliombeba mpaka kumleta juu? Yule kijana alijitahidi sana kushuka kwenye ngazi na kumkimbilia yule msichana, lakini kadri jinsi anavyomsogelea na yule msichana anakuwa anaendelea kuimba na huku anazidi kutokomea. Yule bosi wa Hagi akaendelea kumwambia, kwa nini wewe umeniuliza maswali yote na kwa nini unahitaji kujua mimi nimetokea wapi na nimekuwa hivi? Na leo hii nimekuhadisia, naomba usimhadisie huyu bosi wako wa kike. Kumbuka hiyo simulizi ama stori hiyo, wako pale hospitalini na mida hii sasa ilikuwa tayari ishakwenda, na daktari ndo ametembelea wagonjwa, akamwambia yule msichana, we msichana, ama sijui ni nani yake, tunaomba uondoke kwa sababu mida ya kutizama wagonjwa imeshakwisha.
Lakini Agi anasema nilitamani sana niendelee kuhadisiwa iliishia wapi ile simulizi, ama iliishia wapi, ama yule mwanamke alifanya nini baada ya pale. Yule bosi wa Agi akamwambia, wewe nenda nyumbani, nikirudi nyumbani nitakuja nikusimulie. Kiukweli Agi aliondoka pale akiwa amenyong'onyea, na alipofika hata nyumbani alifikia kujitupa na kujilaza, lakini akawa anawaza kwamba iliishia vipi na ilikuweje. Akawa anaomba masaa yaende ili wapate kwenda kumtazama bosi wake asubuhi, au aende akamtoe bosi wake ili wapate kuzungumza. Kipindi yeye Agi amelala pale kitandani, basi bosi wake yule wa kike akaja paka pale akamwambia na kumwamsha, wewe hebu amka we msichana, muda wote huu umelala wa nini? Anamwambia, mama, we mwenyewe uoni kwamba mimi nilitoka kumpelekea baba chakula, lakini sasa hivi unaniamsha kwa nguvu, ni kwa nini? Kiukweli inasikitisha kama mama kama huyu ajali utu wa mtu. Basi Agi anasema yule mama alimfokea sana na kumwambia kwamba kwa nini unalalalala tu, hebu niambie babako aliongea kitu gani? Agi alijaribu kumficha, lakini yule mama akaingia ndani tena akatoka na silaha, yani bastora, na kumuonyeshea Agi ili amhadisie kitu gani kilichotokea. Kiukweli Agi anasema kwa tangia alivyozaliwa hajawahi kuona kitu kizito kama kile ama silaha kama ile. Basi alisema ngoja kwanza nikuhadisie kitu ambacho mzee alivyonihadisia. Kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, sehemu ya tatu inaishia hapa, usikose sehemu ya nne. Saluti sana kwako wewe.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.